Mtu mwenye kufaa ndio ujumbe wetu wa leo. Mtu mwenye kufaa. Mwambie jirani yako unanifaa. Naona wengine hawaambiani. Mwambie kuna sehemu unanifaa. Mwambie usijidharau. Haleluya, haleluya, haleluya. Seme amina kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, aliye hai. Haleluya, haleluya. Swali, ni nani mtu mwenye kufaa? Filemoni 1 mstari wa 10. Hilo ndilo swali moja lililo katika kitabu hiki cha Filemoni. Ni nani mtu mwenye kufaa? Filemoni 1 mstari wa 10. Biblia inasema, na kusihi kwa ajili ya mtoto wangu niliyemzaa katika vifungo vyangu, yaani Onesimo. Jina Onesimo maana yake mtu mwenye kufaa. Mtu mwenye kufaa. Angalia, baada ya Onesimo kuna herufi gani? Kuna koma na doti, kuonyesha nini? Kuonyesha sentensi haijaisha. Endelea kusoma. Mstari wa 11, tunataka kujibu swali, ni nani mtu mwenye kufaa? Ni kweli tunasema wewe unanifaa, mimi ninakufaa, tunahitajiana. Ni kweli kabisa, Mungu anatufaa na sisi tunamfaa Mungu. Ndiyo maana Mungu hawezi akashuka mwenyewe akahubiri Injili, inabidi atumie watu wanaofaa, walete Injili maeneo magumu, walete Injili kwa watu, watu wasikie neno la Mungu kupitia watu wake. Naomba tujibu swali hili. Mstari wa ngapi? Mstari wa 11. Ambaye zamani alikuwa hakufai. Zamani alikuwa hakufai. Zamani hatukumfaa Mungu. Kuna watu zamani uliwaumiza, hukuwafaa. Ila ukishampata Yesu unawafaa tena kwa jina la Yesu Kristo. Ambaye zamani alikuwa hakufai, bali sasa akufaa sana, akufaa sana, wewe na mimi pia. Mstari unaisha, ila sentensi haijaisha. Hivi tunasoma wote pamoja.
Amen.
Mstari wa ngapi tumefika?
Tunaingia wa 12.
Wa 12. Niliyemtuma kwako yeye mwenyewe, maana ni moyo wangu hasa. Yaani Paulo anaonyesha Onesimo ni moyo wake. Maana yake amemfaa kiasi ambacho amemweka moyoni. Kumbe mtu akikufaa anaingia kwenye moyo wako, na akishaingia kwenye moyo wako hakuna anayemtoa. Mstari wa 13, ambaye mimi nalitaka akae kwangu apate kunitumikia badala yako katika vifungo vya Injili. Anaweka kituo. Mistari hiyo ndiyo mistari ya ufunguo inayogawa kitabu chetu cha Filemoni.
Haleluya. Sasa nisikilize. Katika somo hili la mtu mwenye kufaa tunayo mambo mawili. Ni kitabu chepesi sana kufundisha na ni kitabu chenye ujumbe mfupi. Kwa hiyo leo tutawahi kutoka kwenye ibada kulingana na ujumbe wetu ni mfupi sana. Kina mambo mawili. Jambo la kwanza ni mtu anayefaa, sifa za mtu anayefaa. Sifa za mtu anayefaa. Hii ni kwa muktadha wa kitabu chake. Kwa hiyo kuna sifa zingine ambazo mtu anazo na anafaa, lakini haziko kwenye Filemoni. Nitaongea zilizoko kwenye kitabu hiki tu peke yake. Mmenielewa? Sifa za mtu anayefaa. Pili, sifa za mtu asiyefaa. Kimeishia hapo kitabu hiki. Unaandika uandike. Sifa za mtu anayefaa na sifa za mtu asiyefaa. Hata kama awe askofu, hata kama awe mchungaji, hata kama awe mwinjilisti, majina siyo tatizo, lakini tunaangalia sifa. Awe mwimbaji mkubwa kiasi gani kuliko hata Rose Muhando na wakina Martha Baraka, haijalishi whatever, vyovyote vile walivyo. Awe mtu wa namna zote, awe rais, awe nani, awe kiongozi wa bunge, spika, awe waziri mkuu, awe nani. Zipo sifa za mtu anayefaa na zipo sifa za mtu asiyefaa. Sasa leo niongee sifa moja za mtu anayefaa. Siku nyingine nitakuletea sifa za mtu asiyefaa. Unasemaje? Sema ameni kama umeelewa. Umeelewa? Sasa hizi sifa namba moja ni mistari mitatu ya kitabu hiki cha Filemoni. Mstari wa kwanza mpaka wa tatu inataja sifa ya kwanza, rafiki wa kweli. Huyo ndiye mtu anayekufaa. Binti yangu Rusi, unasikia? Rafiki wa kweli, kama unaye huyo mtu anakufaa. Sema amen. Rafiki wa kweli, rafiki. Ndiyo maana Yesu anatuita, anasema siwaiti watumishi wangu, bali ninawaita rafiki zangu. Kwa nini anasema neno lile? Kwa sababu tunamfaa, kwa sababu tunamfaa, kwa sababu tunamfaa. Anaelewa ya kwamba akitaka kwenda Bagamoyo lazima atume rafiki yake, lazima atume mtu wake. Akitaka kwenda Dodoma lazima atume mtu wake. Haleluya! Ya. Rafiki anayefaa, huyo ndiye mtu wa kweli anayekufaa wewe. Tanzania unayenitazama kwenye chaneli hii, nataka niongee leo na dunia nzima, ninawaambia habari njema za ufalme wa Mungu kupitia kitabu hiki cha Injili ya Filemoni. Injili ya Filemoni ni injili ya ajabu, inazungumza mambo ya ajabu, mambo ya ajabu, mambo ya ajabu mawili peke yake. Fundi mitambo, acha kunipunguza, niongeze kidogo baba, usinimenye. Wala hakuna shida, acha spiki ipige kelele. Yaani ulikuwa umeniweka vizuri hapo na niharibu tafadhali. Maana ukinipunguza tu najua huko. Asante, hapo safi. Niache hapo hapo. Wala wewe usishughulike na vyombo. Andika twende. Rafiki wa kweli. Piga makofi kwa fundi mitambo ameseti vyombo vizuri. Rafiki wa kweli. Rafiki wa kweli.
Hivi wangapi wana rafiki wa kweli? Nyosha mkono kama unaye. Mimi ninaye. Wa kwanza anaitwa Yesu Kristo. Sema amen, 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 amen. Maana kuna mtu anawaza kwamba sasa nimpate wapi leo rafiki wa kweli? Kama hayupo, beba Yesu. Yeye ni rafiki wa kweli. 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 Wana hasara wanamkataa Yesu. Wana hasara wanamkataa Yesu. Wana hasara wanamkataa Yesu. Wana hasara wanamkataa Yesu. Yeye ni rafiki wa kweli. Rafiki wa kweli Yesu Kristo aliye hai, mwana wa Mungu aliye hai. Ukimwamini hata kuogopa, ukimwamini hata kuogopa, na ukiwa naye atakupa marafiki wa kweli kama yeye. Yesu anawajua, acha kuhangaika, anawajua wa kweli atawaleta. Wasio wa kweli wanaweza kuja, lakini hawatadumu, hawatadumu, hawatadumu. Tutaona siku nyingine ya marafiki wasiofaa. Leo chukua hii rafiki wa kweli. Kitabu cha Filemoni sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wangapi nimesema? Wa tatu. Hey. Maajabu kabisa. Mstari wa 4 hadi wa 7 kuna mtu wa pili. Unapenda kumsikia Angelina? Anaitwa mtu mwenye shukrani. Huyo anafaa. Hivi unaonaje ukimpa mtu kitu alafu ukasikia amekusema vibaya badala ya kukushukuru? Utarudia? Mama Robert, utarudia? Mtu mwenye shukrani. Ndiyo maana Bwana anawaponya watu wangapi wenye ukoma?
10.
Walirudi tisa kumshukuru. Amen.
Alirudi mmoja peke yake.
Alirudi mmoja. Kwa nini? Ndiye aliyekuwa anafaa. Kwa usishangae kuwa na mtu mmoja kwenye maisha yako. Amen. Yule anayekufaa ni mtu mwenye shukrani, anayeshukuru kukupata wewe, anayeshukuru kwa hicho ulicho nacho wewe, anashukuru hata kwa hivi ulivyo wewe. Anasema nina furaha, namshukuru Mungu kwa ajili yako. Mtu mwenye shukrani ni mtu anayefaa. Watanzania, sikiliza, mtu anayefaa ni mwenye shukrani. Marais mnaonisikia, mawaziri mnaonisikia, watu mbalimbali mnaonisikia, nataka niseme na dunia leo, anayefaa ni mtu mwenye shukrani, ndiye anayefaa, mwenye shukrani. Hebu sema shukrani. Unajionaje wewe ambaye huna shukrani kwa Mungu? Huna shukrani kwa Mungu. Weka vyombo vitatu mbele. Andika chombo cha kwanza ni cha mahitaji. Watu walete mahitaji humo. Chombo cha pili andika chombo cha kuwasaidia yatima na wahitaji mbalimbali wenye shida. Chombo cha tatu andika cha kuweka shukurani. Chombo gani kitakuwa na watu wengi watakaokiendea? Cha shukurani watajaa. Ndiyo maana ibada za leo hatuoni sadaka ya shukurani.
Mpaka mtu anusurike na bodaboda, mpaka mtu asafiri kutoka Mlandizi gari yaanguka avunjike mkono, aungwe asife. Mwingine vibaka waingie wamkate kidole kimoja, lakini hawezi kushukuru kwa ulinzi tu, kwamba nimelala usiku kucha, hakuna kibaka aliyeingia wa kiroho wala wa kimwili. Vibaka wa kiroho mnawajua, wachawi wale nao tumewaweka kwenye kundi la vibaka. Haleluya, haleluya. Sema, mtu mwenye shukrani ananifaa. Amen, amen, amen. Hivi unajua Mungu anatushukuruga? Unajua Mungu huwa anashukuru kutupata? Mlishawahi kusoma hilo neno? Mungu anashukuru kukuokoa, anashukuru kukupata wewe. Mungu anashukuru. Mungu anafanya nini? Anashukuru kukupata. Anashukuru. Kwa nini anashukuru? Alimtoa mwanawe pekee ili kila mtu amwaminie awe na uzima. Yohana 3:16. Ule ni mstari ambao kithiolojia tunauita mini Bible, Biblia ndogo. Mstari huo tu, Yohana 3:16 ni Biblia ndogo yenye vitabu 66. Mstari huu umebeba Biblia yote kuanzia Agano la Kale vitabu 39 na Agano Jipya vitabu vingapi? 27. Mstari wa Yohana 3:16 unaitwa the mini Bible, Biblia ndogo. Tatu, mtu anayefaa, mstari wa 8 hadi wa 22. Mstari wa 8 hadi wa 22 una ujumbe mmoja. Mstari wa 8 hadi wa 22. Huyu ni mtu gani? Anayetunza uhusiano mzuri, mtu ambaye anatunza ukaribu wenu. Kama ni mke anaheshimu mume wake, kama ni mume anaheshimu mke wake, mtoto anaheshimu mzazi, mzazi anaheshimu mtoto, wanaheshimiana. Huyu ni mtu anayefaa, mtu mwenye kutunza uhusiano, kutunza heshima yako, anayetunza heshima yako, huyo mtu anakufaa, huyo mtu anakufaa. Sema ameni, ameni, amen. Ndiyo maana huwa tunasema mitume na manabii wa uongo hawafai. Kwa nini? Wanawapaka wa mama mafuta mpaka kwenye maziwa. Tena hapo nimepunguza neno ukali wake. Nenda kwa mtume na nabii wa uongo mwenye maji na mafuta ya upako, mwambie sizai, uone jinsi atakavyokuaibisha. Nikaona mwingine anavua wengine wa mama anawavua nguo zote, wanapita kwenye dishi anawaosha. Tulikuwa tunacheka na mama. Mwanamke anadumbukia kwenye dishi, yule nabii anaanza kumuosha uchi kabisa. Sina muda wa kutoa ushuhuda, naomba andika mtu namba 4. Hapa tunaona watu wanne. Huyu mtu mwenye uhusiano mzuri, kabla tujaona namba 4, ni mtu aina gani? Ni mtu ambaye akikosea anaomba msamaha ili kutunza uhusiano. Kwa nini huwa tunaomba msamaha? Ili kutunza uhusiano. Andika twende. Ili kutunza uhusiano. Unapokosea omba msamaha, omba msamaha, omba msamaha. Na wewe uliyekosewa samehe, ili kutunza nini? Uhusiano. Uhusiano unatunzwa kwa kusamehe na kusameheana, kusamehewa na wewe ukasamehe. Amen. Kwa hiyo kuomba msamaha Tunza uhusiano. Lakini jambo la pili linalotunza uhusiano wenu ambao unatakiwa usivunjike na huyu mtu anayekufaa. Jambo la pili ambalo linatunza uhusiano, mpende huyo mtu anayekufaa, mpendane. Na upendo maana yake uwe tayari kumkosoa, uwe tayari kumwambia alipokosea, asikosee ukamsema vibaya nje. Akishasikia unamsema nje vibaya. Mfano, mke wangu yuko hapa sasa hivi akanikosea, nikabeba habari zake nikampelekea Benja bila kumwambia, tayari nimefanyeje? Ninaondoa yale mahusiano ya kwangu mimi na nani na yeye. Kwa hiyo mtu unayempenda anapokosea kwa ajili ya kumsamehe. Hayo ni baadhi ya mambo yaliyo kwenye kitabu cha Filemoni yanayoonyesha kutunza uhusiano. Yapo mengine, lakini leo nina ujumbe wa fungu wa kitabu tu cha Filemoni. Jambo la mwisho la mtu anayefaa ni yule anayekukaribisha. Hilo neno karibu ni jepesi, ni gumu sana kwa kizazi chetu. Hivi mnaelewa kukaribisha nyie? Kukaribisha sio kukaribisha, ni zaidi ya kusema karibu nyumbani. Mfano, mimi ukiishia tu kusema baba karibu nyumbani, unaweza usinione miaka 5. Ila ukitaka nije kwako, andaa mchuzi. Hebu sema mchuzi. Hata kama watembele wewe andaa tu. Alafu sema baba, naomba siku fulani ukaribie nyumbani, ubariki nyumba yangu. Nitakuja sitakuja? Ndiyo maana ya kukaribisha hiyo. Nimewashitua sana washirika leo kwamba kumbe mimi sasa baba simfai, sijawahi kumkaribisha. Ndio usikie sasa wanavyokaribishaga baba. Na si baba tu, mtu yeyote unapomkaribisha, mpigie simu, mwambie mzee wangu wa kanisa Benja, naomba Jumapili ukaribie nyumbani kwangu unibariki. Benja hutaenda? Kwanza utajiuliza kuna nini? Ameandaa nini? Kuna pilau, kuna nyau. Filemoni anafundisha mambo haya manne, mstari wa 23 hadi wa mwisho wa 25. Ujumbe wetu wa leo umeisha. Mnasikia? Tayari ibada imeisha. Hamsemi ameni, maana yake niendelee. Sema ameni kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Sema ameni, makofi mengi na vigeregere kwa Yesu wa mama nyinyi.
Amen.
Hey.
Amen. Amen.
Tukaribishane. Ndiyo maana Yesu anasema ninaenda kuandalia nini? Makao, ili niwakaribishe kwangu, nilipo mimi nanyi mwepo. Haya mambo ni ajabu sana. Mtu anayekukaribisha. Ndiyo maana na mimi niliwakaribisha nyumbani kwenu hapo, nikawaambia wanangu, karibuni nyumbani, karibuni nyumbani, karibuni nyumbani. Ile ya maneno sio ile, niliandaa. Naelewa Filemoni yuko moyoni, nimejifunza Filemoni, ninamuelewa Filemoni.
Anafundisha mambo manne yanayomwandaa mtu kuwa na ukaribu na Mungu wake. Mambo manne yanayomwandaa mtu kumpenda Mungu, kukaa kwa Mungu. Jambo la kwanza ni urafiki wako na Mungu aliye hai. Weka urafiki naye. Jambo la pili, uwe na shukrani kwa Mungu. Jambo la tatu, lazima uombe msamaha kwa Mungu dhambi zako. Mwambie Bwana nisamehe. Na jambo la nne, ukaribishe moyoni mwako. Mwambie Bwana karibu, mwambie Bwana karibu, mwambie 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 karibu, karibu kwenye ndoa yangu, karibu kwa watoto wangu. Mwambie Bwana, ninao watoto wanasoma shule. E Bwana, karibia kwao, karibia kwao, karibia kwao, karibia kwao, karibia kwao. Haleluya. Mwambie Bwana, karibia kwa wanangu, karibu kazini kwangu. Unamkaribishaje Bwana wewe? Mkaribishe Mungu aliye hai. Hebu simama juu. Hii ni ishara ya kwamba ibada imeisha. Ninataka sasa kuingia mbele za Bwana kwa ajili ya kumwambia Bwana jambo moja tu, ya kwamba Bwana, karibu moyoni mwangu, karibu ndani yangu, karibu, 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 karibu. Watu wa leo wamekosa kukaribisha. Watu wa leo hawana kukaribishana. Kizazi cha leo kimesahau urafiki wa kweli. Urafiki wa kweli umeisha leo. Hatuna watu wenye urafiki wa kweli leo. Hatuna watu wenye urafiki wa kweli leo. Urafiki wa kweli leo umepungua. Watu wenye shukrani wamepungua. Watu wanaotubu kwa makosa waliotukosea wamepungua. Wanaotukaribisha wamepungua. Mwambie Bwana, niongeze leo, nibadilishe leo, nipe neema leo, nisaidie leo, niwezeshe leo. Tunazo dakika 15 za kwenda mbele za Bwana kwa maombi ya kuzamia, kwa maombi ya kuzamia. Waimbaji, andaa wimbo hapo wa kwenda kumwabudu Mungu. Twende tumwabudu Mungu, tumwambie Bwana, wewe ni rafiki yetu, wewe ni rafiki yetu, wewe ni rafiki yetu. Mfanye Yesu awe rafiki yako, Bwana awe rafiki yako, Bwana awe rafiki yako. Mukaribishe nyumbani mwako, mukaribishe kwenye moyo wako, mukaribishe kwenye nyumba yako, mukaribishe kwenye kazi yako.